Na mitaa mingi ukipita na wafanyabiashara wengi ukipita mahali ukienda kuomba chenji wanakuambia kwamba hatukupi chenji, wanasema wenda labda hela yako ikawa na miguu, hatukupi chenji.
Ndiyo.
Mimi nikawa najiuliza swali hivi, unaona mtu mwenyewe anayekwambia sikupi chenji anauza chips labda mahali au ana kakibanda kama haka, anasema sikupi chenji, inawezekana ukanivutia hela. Mimi najiuliza swali, hivi hao wanaovuta hela hawana akili kweli? Kwa sababu hivi kama kungekuwa inawezekana watu kuvuta hela, kwani wasiende benki?
Eti.
Kwani wasiende benki kuvuta? Mtu aanze kung'ang'ania kuvuta hela za kakibanda kama haka, wakati kuna benki kule kuna hela nyingi.
Ndiyo.
Mimi najaribu kujiuliza swali. Unashangaa mtu anasema mimi sikupi chenji kwa sababu wenda hela yako kana miguu kavuta hela zangu. Unajiuliza ana hela shilingi ngapi huyu za mtu kuvuta?
Ndiyo.
Kama watu wana shida na kuvuta hela, kama watu wana shida na hela, kwani wasiende kuvuta benki?
Kwa nini?
Mimi ninachofahamu sana ni kwamba we kabidhi njia zako kwa Bwana.
Ndiyo.
Kabidhi njia zako kwa Bwana. Hayo yote ni mashaka.
Ndiyo, ndiyo.
Hayo yote huko ni kutapatapa ambako ni kwa sababu pia ni mazingira ambayo yanaonyesha Bwana hajaingilia kati maisha yako.
Kabisa.
We kabidhi njia zako kwa Bwana, na naamini kabisa mambo yatakuendea vizuri, utakuwa vizuri.
Amina. Ndiyo. Kabisa, kabisa, kabisa.
Swala la kwamba eti watu wanavuta hela, we na kakibanda yako unasema kwamba hela simpi mtu chenji, wenda hela yako akanivutia. We kweli kweli, hata wewe ukifikiri kweli kweli, kweli kweli, kama mtu ana shida na kuvuta hela, si angeenda benki akavute. Akavute kweli, aje kuvuta kwenye kakibanda yako. Mimi niseme kwamba tumwishie Mungu, wenda tumwishie Mungu.
Amina.
Baadhi ya vingi ambavyo vinatusumbua vinaweza vikakaa mbali nasi.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Akija kuomba chenji kwangu, mimi nampa kama ninayo, nampa.
Kabisa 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 kabisa.
Kwa sababu ninachojua kwanza ninachofahamu ni vitu vya ambavyo sio vya kweli.
Ndiyo.
Kwa sababu mimi siamini mtu awe na uwezo wa kuja kuvuta hela zangu mimi kwa kibanda haka wakati kama angekuwa na shida na hela sangeenda benki.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi mtu akija hapa kuomba chenji, nampa chenji. Na ninachojua sana, ninachofahamu, kama hata nikimpa chenji mtu akaweza kuvuta kweli, akaweza kuvuta, tatizo liko kwangu.
Ndiyo. Kweli baba, kweli.
Tatizo liko kwangu, haliko kwa yule anayevuta.
Kweli kabisa.
Kwa mimi ninachojua mtu akija kwangu kuomba chenji, chenji nampa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ninachofahamu sana kwamba, ninachofahamu kama mtu anataka chenji, kama mtu anataka kuvuta hela, anataka tajirike kwa kuvuta hela, basi angeenda benki, ila hawezi kuja hapa kwangu.
Ndiyo. Ni kweli.
Atavuta shilingi ngapi? Atavuta, wewe jiuliza, akija kwako kuvuta atavuta shilingi ngapi? 20,000, 30,000, 40,000. Benki kuna mamilioni. Kwani kama anataka utajiri aende benki kuvuta, aje avute kwako? Kwa mimi ninachosema, mtu akija kwangu kuomba chenji, mimi nampa, na akivuta kweli, basi najua tatizo liko kwangu, sio kwake.
Amina, amina. Kabisa.
Amen.
Amen, ubarikiwe.